Alexander TV for professional update.
Kuna mtu ambaye nilikuwa nataka nimtambulishe kwa sababu Dalton Gwiji oh mama True Music amesha staafu, na kuna mtu ambaye alimwachia vile vitu vyake ndo anataka ajitambulishe kwa sababu yeye ndo amechukua ile sehemu. Wewe Dalton mwanangu, njoo. Kwa sababu wewe hauwezi ukafikiria kwa sababu gani unaendaga chooni. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunakuwa fikiria.
Ndio unafikiria hivi.
Wanasayansi ndio maana jiita pilot, nusu mashine nusu mtu.
Na unamrisi Alexander?
Mnaweza kumrisi ile ajira tu zilikungana, si unajua mtu anaweza akakosa mazina. Yeye alifaa kusikia kwa sababu alikuwa mshabiki wangu sana. Alifaa kunisikia mimi najiita pilot nusu mtu nusu mashine, akaamua kuchukua hiyo jina kwa sababu hiyo jina imetoka Canada.
Ndio.
Na ilifikia kwenye simu yake ndio nikaenda kuitoa kwenye simu yake na akaamua bakie nayo kama kopi.
Baki na kopi.
Yeah. Tatizo, yani tatizo ni nyingi kwa sababu mimi nilikuwa nishaambiwa na familia sijui niende kama Canada kusoma, lakini mimi nikakataa. Isitoshe shangazi yangu akaingilia kati, na mimi hapa kambini mtu ambaye namheshimu sana ni shangazi yangu.
Yeah.
Mashabiki, mimi kitu ambacho nitakachomiambia mimi kama Damari nimeacha sanaa ya kuimba kwa Wanyaturu kwaya, nimeamua kutulia kwanza nyumbani. Baada ya miezi miwili kama mitatu nitafungua ngulebo ambayo itakuwa inaitwa Maiti Music, vijana wa ovyo.
Allah. Maisha haya akaambia tu na vijana waovyo sana.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV? Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Bila kusahau Warundi wananiita Urasese Umurara. Leo ni full story na Damari, lakini pia atajitambulisha majina mwenyewe. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwaga Clem Brown Alonga Vibe, nusu mtu nusu mashine pilot.
Unafupisha bwana. Endeleza.
Siwezi kuweza kufupisha kwa sababu sina ile pumzi tena kuzungumza sana.
Nirezishi ndugu yangu. Yeah, nusu mtu nusu mashini.
Ya, kwa majina naitwa Clem Brown Alonga Mabala Vocha Balo Kindalo Malema chipukizi bora ukinichukia nazirisha mimi mkali chuki ni bora kwetu mwizi wa pigo usipokuwa nasema mpaka nakufa ndo maisha nyumbani kila demu mzuri tayari tumemzalisha mgaga jigangi.
Anakwambia mganga ajigangi, hatari sana. Yaani umetukeleza na style fulani unyama sana. Yaani natamani hata nipige busu hivi lakini si unajua tena Damari huyo.
Ndo kama mimi akaela mambo ya sanaa ya udamari mimi nimeachana nayo kabisa.
Si, naona unapendeza sana ndugu yangu. Yaani unatakiwa kuendelea kabisa.
Hiyo ni kawaida yangu mimi kupendeza kwa sababu mimi ni msanii. Lakini tu sina hela.
Okay, una hela.
Sina hela. Mimi ni msanii lakini sina hela.
Okay.
Yeah.
Nimefanikiwa kupiga mastori na Wanyaturu kwaya. Nikawauliza kwa nini Damari hayupo. Na wamenijibu kuwa kuna mambo kidogo anasumbua. Tunapenda tuelewe tatizo ni nini, kwa maana Dennis ni kama vile ameficha hivi.
Tatizo, yani tatizo ni nyingi kwa sababu mimi nilikuwa nishaambiwa na familia sijui niende kama Canada kusoma, lakini mimi nikakataa. Isitoshe shangazi yangu akaingilia kati, na mimi hapa kambini mtu ambaye namheshimu sana ni shangazi yangu.
Ndio.
Akaniambia bwana, mambo ya sanaa achana nayo kwa sababu ukiendelea nayo sanaa itakupotosha. Na sisi hatutaki wewe upotoke, inatakiwa urudie nyumbani. Na wakati Follow Bugatti ashaka kuambia nyumbani ni nyumbani tu, kumeshanoga. Nikamani nirudie nyumbani kwa sababu kumenoga, nikaamua kuachana nayo mambo ya sanaa.
Asikwambii mtu bia tamu.
Hata kuku ni ndege la tu airport.
I say.
Yeah.
Anasema
Kuku ni ndege la tu airport.
una maneno wewe.
Siwezi kukosa maneno kwa sababu nina mdomo.
Una mdomo.
Yeah.
Yaani tuseme kwa sasa hivi kwa umeachana na Wanyaturu kwaya ni kama vile umeokoka na wewe pia hivi. Umeiga, eh? Nani huyo?
Siwezi nikazungumza eti nimeokoka kama Dalton Gwiji oh mama, hamna. Mimi sijaokoka lakini mambo ya sanaa nimeachana nayo.
Ndio.
Yeah.
Okay. Ya, tuseme kabisa kiufupi wewe na Wanyaturu kazi kuisha. Tatizo nini?
Yaani mimi na Wanyaturu sio eti kazi imekwisha. Ila mimi nimesimama tu kwa sababu nisome kwanza.
Usome.
Yeah, mimi nataka kwanza nisome, nifurahishe familia, nikishamaliza tu afu ndo naanza hiyo kazi tena udamari.
Ya, kuna siku fulani tulikuwa na wewe tu kwenye maisha kawaida, sio hata kwenye interview. Na ukaniambia kuwa unahitaji management. Sasa hatujaelewa hapo. Ukipata management utaendelea na kazi au?
Yaani nikipata management nitaendelea na kazi, lakini ile ya kuigiza kama wa kike ile ndio sitaendelea kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko na idea nyingi sana. Na ndio maana nazungumza, nikipata management nitafungua ngulebo afu tunakuwa nafanya vitu vingine tofauti na Wanyaturu. Yeah.
Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, Warundi wananiita Urasese Umurara. Leo ni full my story na Damari anakuambia kuwa yeye na Wanyaturu basi imekwisha. Ah, mbona sawa Wanyaturu atakumisi sana ndugu yangu.
Hawezi kuweza kunimisi kwa sababu mimi nilikuwa na mchango wangu pale.
Yeah.
Na kwa sababu mimi nikitoka pale, aza kama gesi nimeshatoka, ni lazima watakuwa nafaa wakikumbuka, hapa Damari angekuwa shaleta idea, aza angekuwa shazungumza neno fulani, hata kwenye beat angekuwa shachangiza, ni lazima wanimisi.
Kabisa.
Lakini wakikuwa nahitaji kama wanatangia studio wananiita, ewa Mari, tunataka tuingie studio, tutakuwa naenda naingia nao na waelekeze bwana, hapa inatakiwa sauti mpange hivi, mpange hivi, mpange hivi na basi. Lakini mimi kuimba ndo hapana.
Hey, wamekuita. Rudilia tena.
Kuna dogo wangu ambaye alikuwa ananiamkia. Sasa hizo ndio zinakuwa zetu salama. Hata niko mkikao cha familia, yani nikipiga hivyo yeye anaelewa.
Unajibu aje? Naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Alafu nasikia kuwa Damari ashatambulisha mme mpya. Brother, njoo kwanza tukuone kwanza. Karibu sana Damari ametambulisha mme mpya. Tumuone kwanza. Umecheka mbona hiyo? Kaa huku brother. Ya, mambo vipi?
Safi, niko poa.
Huko poa? Mishe nasemaje?
Safi sana.
Na tunasikia kuwa wewe ndio mume wa Damari.
Mi ndo mume wake.
Ehe.
Ya, naitwa Dilboy babako akambo ukitaka niite Mboji ya Baloki.
Ukitaka wakuite vocha baloki.
Ya.
Ya, tuseme mnashauriana kwa kuitana ma vocha baloki.
Yaani Mboji ya Baloki, yani Waloki wananitumia mi sana katika mambo yao.
Wewe wanakutumia wewe.
Wananitumia mimi ya.
Okay. Ya, sawa. Sasa kwa sasa hivi Damari anasema kuwa yeye na Wanyaturu ndio basi. Ah, wewe ndio umesawishi au?
Hamna, sio mimi, sema nini? Ni mambo yake tu fulani ambayo yameingiliana tofauti na ambayo anavyotaka yeye. Ya, ndio maana ameamua maamuzi kama na bila shaka mi nimemsupport kwa sababu mimi ni kijana wa ovyo sana.
Hayo. Wewe ni kijana wa ovyo sana.
Yeah.
Da, kwa nini utoke na kijana wa ovyo?
Mi ni kijana wa ovyo kulingana na itiketi zangu.
Ya, tuseme wewe ni muuni.
Mi ni muoni ya.
Ungeonyesha kitu kimoja tukuone kama wewe ni muuni. Chochote kile tu utajisikia.
Kama nini yani mnataka na sasa hivi.
Chochote kile ambacho unajisikia, unajua mimi sijafahamu chochote kile.
Hata hiyo kofia inaweza ikawa ya kwangu sasa hivi tu.
Hii hapa.
Yeah.
Ah, hapana, kwa hii hapana. Unajua si muonekano huu.
Sasa hiyo si ya kwangu, mi simsela tu muda wote naipata yani kama hivyo.
Kweli.
Yeah.
Hatari sana kubali. Da, sasa Damari.
Yeah.
Ya, naona hapa tushapiga mastori na mume. Anasema yeye ni mume.
Yeye ni mume, lakini kwa jinsi namfahamu Dechike, hata kama Dechike mimi naye siku hizi hatupigi mastori kwa sababu nimeshatoka kule, alafu isitoshe tena na wapenzi wengi. Dechike itamuuma sana kwa sababu unajua mtu akishakuwa na mpenzi anakaa naye kwa muda mrefu sana, wakiachana tu ni lazima atamkumbuka, hata kama alishanikula mara 32 for a day ni lazima atanikumbuka tu. Kwa hiyo mimi namwambia tu huyu ndo
Kweli kweli. MB pale na Marekani MB ashaenda. MB Master.
MB Master. MB Master ameniboa sana ule. Yaani ameenda Ulaya lakini ameacha anabebesha mwingine mimba pale kunibebesha mimi. Ndo nikaamua kuchukua mwingine.
Kweli.
So unajua maamuzi yani ni kitu cha ovyo sana.
Asikwambii mtu.
Bia tamu.
Hata ndege.
Ni kuku ila tu airport.
Hatari sana, naitwa Damari.
Ndoka mimi.
Ya, sasa kwa sasa hivi kwanza unaionaje game hapa kwetu ya muziki?
Game ya hapa naiona kama imetulia sana. Tangia Founder Tusue na Dalton Gwiji Anania Okoke, yani naona kama sanaa hapa kambini imetulia sana.
Imetulia.
Yaani ukifaa kuangalia Sound ametoboa, Clem Brown ameacha sanaa, Alonga Vibe Damari, Dalton Gwiji Yogiz wameacha hiyo sanaa. Tangia hivi yani sanaa imetulia sana.
Ayo Giz. Unamfahamu Ayo Giz?
Namfahamu sana, alikuwa jamaa wangu ile kipindi nasoma naye nilikuwa namjibu sana mara kwa mara.
Ulikuwa mpatie majibu sana. Ayo Giz wa Grand Music amekwambia, amekusalimu sana kwanza hapa Damari, na akakwambia alikuwa anakuonyesha majibu sana shuleni hiyo. Da, mpatie salamu zake kwanza.
Oya Gizi vipi, ni aje show kali, nikizani umenikumbuka, ni Alonga Mabala Vibe, Zigire JFN Smoke sana, ni pamoja sana.
Alafu nasikia unachana sana wewe.
Kuchana ni kawaida yangu, si ndio maana nakwambia yani mimi nikipata management niko na uwezo wa kufungua yangu lebo naanza kazi yangu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeshaka kwenye sanaa sana na sanaa naifuatilia sana yani.
Unaweza kuchana.
Yeah.
Ya, ungechana kidogo, si unajua mtu akiwa anatafuta management kidogo, wale mashabiki ambao wanaangalia ndio wanasemaga da, anaweza huyu mtu. Na kama anaweza, ngoja kwanza nijaribu kwa hii kidogo. Kwa hiyo ungejaribu kidogo kwanza tuweze kuona chana kidogo.
Na sio tu kuchana ndio naweza nikapata management.
Ah, jaribu ndugu yangu.
Naweza nikakosa kuchana nikapata management kwa sababu mimi niko na idea nyingi sana.
Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli.
Hata sikuchana kuna mtu mwingine anaweza kapenda, Udogo amechana vizuri lakini acha nimchukue. Lakini kukakuja maswali mengine hivyo na hivyo, sikwambie mtu. Haya poa. Unaona?
Amemwaga mme anaenda busu. Wewe simuoni.
Amna.
Wewe simuoni.
Amna.
Jaribu.
Mimi tayari mimi nimeshamkisi.
Simuoni.
Tayari nimeshamkisi. Ndio hivyo.
Jaribu kidogo bwana.
Amna hapana.
Anakimbia jamini.
Anajiamini yeye simuoni.
Ndugu yangu chana kidogo.
Akuchana mimi naweza nikachana, lakini kwa muda huu yani sipo vizuri sana kivile yani. Labda kwa wakati mwingine mashabiki yani mimi nitachana, ambaye atakubali na ambaye atakubali. Najua katika maisha yani watu ni wengi ambao kuna baadhi ya watu ambao watakubali na wengine hawatakubali. Kwa hiyo ni hata nikichana hapa watu hawatakubali, na hata nikichana wakati mwingine hawatakubali. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sana bure. Kwa hata nikichana ni sawa sana bure. Kwa hiyo labda siku nyingine mimi nitachana. Yeah.
Nusu mtu
Nusu mashine pilot, asante kwa kunisikiliza.
ndege.
Ni kuku ila tu airport.
Aisee, hatari sana. Oh, labda una neno la mwisho la kuambia mashabiki.
Yani kwa muda huu mimi siwezi nikakosa neno. Hapana kuzungumza neno la mwisho kwa sababu mimi sijafariki.
Okay.
Mimi ni pilot, siwezi nikafariki. Mimi huwaga nazungumza nitapoteaga tu. Lakini kufariki hamna. Yaani nitapoteaga watu hawatanionaga.
Hiyo ni kweli.
Ndio hivyo.
Yeah.
Mashabiki, mimi kitu ambacho nitakachomiambia mimi kama Damari nimeacha sanaa ya kuimba kwa Wanyaturu kwaya. Nimeamua kutulia kwanza nyumbani. Baada ya miezi miwili kama mitatu nitafungua ngulebo ambayo itakuwa inaitwa Maiti Music Vijana wa Ovyo featuring Maiti Music Vijana wa Ovyo featuring
Maiti. Maiti Music vijana maovyo.
Vijana wa Ovyo.
Wahovyo.
Yani watu ambao wanasahau Kiswahili sana, lakini sisi ni vijana wa ovyo. Ukikuja kufuatilia hiyo neno vijana wa ovyo utakuta yani vitu vingi sana ni vya ovyo. Na ndio maana yani nimeamua kufungua hiyo lebo kwa sababu mimi nakuwa nafikiria vile vitu ambavyo watu hawako nafikiria.
Okay.
Ndio kitu ambacho kisababisha mimi nifungue hiyo lebo, kwa sababu wewe hauwezi ukafikiria kwa sababu gani unaendaga chooni. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunakuwa fikiria.
Ndio unafikiria hivi.
Wanasayansi ndio maana jiita pilot, nusu mashine nusu mtu.
Na unamrisi Alexander.
Hamna zote kumrisi, ile ajira tu zilikungana, si unajua mtu anaweza akakosa mazina. Yeye alifaa kusikia kwa sababu alikuwa mshabiki wangu sana. Alifaa kunisikia mimi najiita pilot nusu mtu nusu mashine, akaamua kuchukua hiyo jina kwa sababu hiyo jina imetoka Canada.
Ndio, ndio.
Na ilifikia kwenye simu yake, ndio nikaenda kuitoa kwenye simu yake na akaamua bakie nayo kama kopi.
Baki na kopi.
Yeah.
Yeah, utamwambia Dennis Kifaru nini?
Kifaru Mabulo pamoja the Chiki Gang Oji Strong Boy mtoto Ilangi. Mimi namiambia tu kazi njema, kazi njema, muendelee vizuri na nitazidi kumipatia mchango wangu.
Mtoto wa Irangi.
Mkikosa mchango mimi nitakuwa na migawia vitu kama na hivyo, ila kazi njema.
Okay.
Yeah.
Okay. Ya, labda ungefurahisha mashabiki na jina lako lile kwa urefu zaidi.
Kwa urefu nimeshatamka mbona.
Niridhishe.
Ya, kwa majina naitwaga Clem Brown ya Longa Mabala Vocha Balo Kindalo Malema chipukizi bora na saka makyako. Ukinichukia naziresha mimi mkali, ni bora tungeomba Mungu mimi nisizaliwe. Kwetu mwizi wapigwe isipokuwa nasema mpaka nakufa ndo maisha nyumbani, kila demu mzuri tayari tumemzalisha. Kwetu mganga wa jigangi, lakini mimi nimeshaganga njaa sana. Na nikikosa cha kupiga miwaga wanapiga picha na waga silali na njaa, mimi waga nalala na simu yangu au shuka yangu mimi nalala nayo, vitu kama na hivyo. Kuna mtu ambaye nilikuwa nataka nimtambulishe kwa sababu Dalton Gwiji oh mama True Music amesha staafu, na kuna mtu ambaye alimwachia vile vitu vyake ndo anataka ajitambulishe kwa sababu yeye ndo amechukua ile sehemu. Wewe Dalton mwanangu, njoo. Mtapigana mastori, mimi najikataa kwanza vitu kama na hivyo. Naitwaga Alonga Vibe, nusu mtu nusu mashine. Asante kwa kunisikiliza.
Ya, mambo vipi?
Shwari shwari.
Fresh.
Fresh bro.
Sauti nzito sana hii.
Ah, fresh tu, so wajua bado mimi kijana.
Ya, unaweza kuchana kidogo hivi.
Kuchana? Ya, naweza kuchana kidogo ila kuonyesha challenge tu.
Jaribu kidogo sana, sauti yako nzuri sana.
Ya, kikweli najiweza ndiye maana najipenda. Kujituma kwangu sitoshindwa mimi nahenda. Pale napokwenda ndipo nitakapopata mi. Riziki yangu ni fungo mbili sio fungo tatu. Natumaini kile nitakachopata nitatumia na wanangu bila shida nitafurahi. Bata zote nazotaka nitakula kwa jo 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 ai Janja Stars. Dalton Gwiji ndiye jina langu maarufu kila kona, najihita juu. Ya, hapo inatosha jo.
Yaani wewe ndio umemrisi sasa.
Ya, so unajua taweza nikasema mimi ndo nimemrisi kwa sababu Si unajua yani tumefanana nini? Ya.
Naona kabisa hata sauti.
Ukicheki sauti tumefanana.
Kaka yako mdogo yako?
Ah, yule pale. Yule pale kama ndugu tu kwa kuwa tumefanana, si unajua. Ya.
Ndio amemrisi huyu, ndo nani tena?
Ah, nani o mama?
O mama, anaitwa O mama.
O mama ya.
Ndio amemrisi O mama huyu.
Ya ndo mimi ya.
Mmefanana sana, mmefanana.
Tumefanana sana ya. Kwanza mimi mwenyewe tusiende mbali, mimi nakuwa naomba kitu sana nionane na o mama ili tuongee 1 2 3.
Ndio.
Nikiweje mali yake yale, mali aliyekuwepo yeye. Yaani mimi nitaweza nikabaki pale, tuweze kawa fresh kwa kuwa najitahidi na najiamini kivile yani.
Yaani unatamani uingie pale True Music ukae sehemu yake.
Ya. Kwa kuwa najiamini na ninaweza na tunafanana.
Naona na unaweza. Alafu mnafanana. Alafu unaweza kuchana.
Ya.
Hongera sana, big up sana ndugu yangu.
Ya.
Pamoja sana, siku nyingine tutapiga mastori.
Hamna shida, mimi nipo.
Labda neno la mwisho kwa mashabiki.
Mimi nasema asante sana kwa siku ya leo, kwa kuwa sikuzania kama nitafika mahali hapa, ila leo nipo.
Okay.
Ya, lazima niombe shukurani za dhati sana.
Okay.
Ya, unajua Mungu atupi mja wake, imeandikwa kwenye vitabu.
Hiyo ni kweli.
Na umoja hii hapa tulichofanya leo hapa kitaweza kikasababisha mimi nimetoka ya, kwa kuwa hapa yani mtauza nini sio poa.
Hiyo ni kweli.
Na naonekana mtaani na atakayesikia melody yangu iko fresh tu ya kuchana kidogo atanikubali, atanipa big up, poa tu.
Okay. Okay, pamoja sana.
Ya, kwa kuwa mimi nahitajigi mtu akunipa big up ila nitose kimaisha.
Okay. Okay, hiyo pamoja sana, hiyo nakubali sana hiyo.
Ya. Ndio hivyo bro, itaweza ikawa fresh mkiuza afu nikapatia nini ma management kupitia vitu vyenu nyinyi, itaweza ikawa furaha sana.
Okay.
So unajua wewe bro, mimi nakujua sana.
Ndio.
Ya, hauwezi ukanitupa, hauwezi ukasaba, ya, hauwezi ukakubali mimi nihangaike, hamna.
Hiyo ni okay.
Wewe mwenyewe unalijua hilo. Poa poa bro, itaweza ikawa fresh sana wewe kunisaidia hivyo. Asante sana brother.
Nakubali sana.
Hamna shida bro. Yaani ukinisaidia mimi mwenyewe yani sijui nifanyeje bro. Bora nilale hata kaburini.
Kweli. Usijali sana. Okay. Pamoja sana.
Poa poa brother.
Ya, mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wahuni wananiita Mwaga Kisamvu. Tumepiga mwingi hapa na mrisi wa Dalton Gwiji.
Yeah.
Anasema anapenda kai ile sehemu ya True Music, ile sehemu ambayo ilikuwa inakaa Dalton Gwiji. Ya, sina mambo mengi sana, nyuma kamera nilikuwa na mwanangu Picheni. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.